Watu 22 wamekamatwa katika mkoa wa Mjini Magharibi kwa tuhuma za kujihusisha na biashara ya ukahaba kwenye nyumba saba maarufu kwa jina la Madanguro zilizopo mkoani humo. Watu hao wamekamatwa kufuatia operesheni maalum ya kukomesha vitendo hivyo katika mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Taarifa kamili na Ali Isa.
Licha ya mkoa wa Mjini Magharibi kuendelea na mapambano dhidi ya vitendo vilivyo kinyume na maadili na sheria za nchi, bado wimbi la vitendo hivyo linatajwa kuongezeka katika mkoa huo. Biashara ya kuuza mili kwa wanawake na wanaume inawapa wakati mgumu wenyeji wa mkoa huo, na hapa wanapaza sauti zao wakitaka vitendo hivyo vidhibitiwe.
Mkuu wa mkoa ili swala alivalie njuga sana, asishe njiani tena, alivalie njuga kwa hali na mali, wapambane, wapite mtaa kila mtaa na nyumba hadi nyumba.
Mimi naamini kama mkuu wa mkoa yuko very serious kupigana na hili, ni very simple. Atupe sisi vijana wa mji huu tu within a second time, with a second minutes, kama hili halitokoma, kwa sababu tunao mitaani hawa.
Au wanaofanya hiyo kazi au madada poa wanatuathiri sisi na wanaathiri kizazi kinachokuja. Vile vile wanatudhalilisha, tunakosa heshima.
Mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmud amesema mkoa huo utawachukulia hatua wamiliki wa nyumba zote zitakazobainika kuwahifadhi watu wanaojihusisha na vitendo hivyo.
Ni matumaini yetu kuwa tutaingia mwaka 2019 tukiwa hatuna wakina dada na wakina kaka wanaojiuza mitaani au majumbani. Tutawashughulikia kwa mujibu wa sheria. Hatutakiuka taratibu na sheria, lakini na wao ninawaonya, kila mmoja mahali alipo, kama anapo pakwenda aondoke, kama hana pakwenda aache analolifanya.
Jitihada za pamoja zinahitajika kati ya serikali, wananchi na viongozi wa shehia katika kukabiliana na vitendo vya uuzaji wa miili ama biashara ya dada poa na kaka poa katika mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Kutoka Zanzibar, mimi ni Ali Isa.